Kufikia sasa hivi hakuna hata wazima moto ambao wamefika katika eneo hili, na kulingana na habari ambazo tunapata kutoka kwa wakazi wa eneo hili ni kwamba trela hii iliweza kumgonga mwanabodaboda mmoja katika eneo la Starbucks lililoko nje kidogo ya mji wa Eldoret, na alipoona kwamba amemgonga na kuweza kufariki, aliweza kutifua kivumbi, ndipo wale wanabodaboda wakaweza kufuata gari hili, na unapoona kwa sasa hivi limeshika moto na kuweza kuteketea. Ni kilomita karibu 1 hivi kutoka mjini Eldoret, na inasemekana kwamba dereva wa gari hili alipofika hapa akaweza kupatana na msongamano wa magari, akatifua kivumbi mguuni ponye, akaliacha gari hili ambalo liliweza kuchomwa nao wana bodaboda. Kwa sasa hivi ndio wazima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanapojaribu kufika katika eneo hili kuweza kuzima moto huo, lakini ni kwamba hasara ishatokea, kwa sababu unavyoona ni kwamba moto ushagubika gari lote hili. Hatujui wataweza kusaidia kiasi gani, lakini hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo kutoka mjini Eldoret, kilomita 1 hivi kutoka mjini Eldoret, moja kwa moja hadi studio.